Na imani you know nini kaendelea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kuna zile tetesi za usajili za chini chini ambazo tumezipata kuhusiana na kikosi hiko cha Simba Sport Club mara baada ya msimu huu wa 2022 kwenda wrong. Sasa kuelekea katika msimu wa 2023-24, kikosi hiko cha Simba Sport Club tayari kimeshaanza kuingia sokoni na kuwasaka baadhi ya wachezaji ambao kocha wa kikosi hiko cha Simba Sport Club Robertinho Oliveira anawahitaji kwa ajili ya kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023 2024. Pia kuna baadhi ya wachezaji katika kikosi hiko cha Simba Sport Club mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika, basi wachezaji hao ambao hawakuonyesha ushirikiano mzuri katika kikosi hiko cha Simba Sport Club, basi mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika, wachezaji hao wataachwa. Na kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari tumeshapata update zao ya kwamba wataachwa mara baada ya msimu huu wa 2022-23. Ila sasa kikosi cha Simba Sport Club kuna baadhi ya wachezaji anawataka na wengine kutokea katika kikosi cha Young Africans. So kuna wametenga dau nono sana kuwapata hawa wachezaji ambao wanawataka kutokea kwa watani wao wa jadi. Je, klabu ya Young Africans wachezaji hao ambao wanahitajika na kikosi cha Simba Sport Club, je, watawatoa ama vipi? Kwanza kabisa tuanzie hapa, wale wachezaji ambao mara baada ya msimu huu kutamatika katika kikosi cha Simba Sport Club watatimuliwa. Mchezaji wa kwanza kabisa ni huyu hapo, huyo anaitwa Gadiel Michael Mbaga, ambaye huyo yupo katika listi ya wale wachezaji ambao mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika basi watatimuliwa ndani ya kikosi hiko cha Simba Sport Club. Mwingine ni huyo Peter Banda, naye inasemekana bwana, mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika, naye hatakuwepo katika kikosi cha Simba Sport Club kwa sababu ya ule mwendelezo mbovu katika kikosi hiko cha Simba Sport Club. Umeona? Pia mchezaji mwingine ni Israel Patrick Mwenda. Huyo ni mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuachwa na kikosi hiko cha Simba Sport Club mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika na kuelekea msimu wa 2023-24. Basi wachezaji hao niliokutajia wataachwa na kikosi hiko cha Simba Sport Club. Pia mchezaji mwingine ni Joshua Onyango, beki huyo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wenyewe wanamuitaga mtu nusu aya nusu chuma, naye anatajwa mara baada ya msimu huu wa 2022 kutamatika kuelekea msimu wa 2023-24 basi ataachwa. Umeona? Sasa kuna baadhi ya wachezaji kama nilivyotangulia kukuambia kutoka katika kikosi cha Young Africans wanahitajika, na tayari kikosi hiko cha Simba Sport Club wameshatenga dau nono sana kuwapata wachezaji hao ambao wanatokea katika kikosi cha Young Africans na wanahitajika katika kikosi cha Simba Sport Club. Mchezaji wa kwanza kabisa ambaye tumepata tetesi zake kuhitajika katika kikosi hiko cha Simba Sport Club ni mchezaji Khalid Aucho, mchezaji kutokea pale nchini Uganda, nikipiga katika kikosi cha Young Africans ambaye kwa mwaka huu wa 2022-23 amekuwa na performance moja nzuri sana tokea msimu uliopita ambapo alijiunga na kikosi cha Young Africans na kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League baada ya miaka 4, na tumeshuhudia hivi juzi tena hapa Khalid Aucho akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans wametangaza ubingwa wa pili wa ligi kuu ya NBC Premier League. Je, kikosi cha Simba Sport Club wataweza kumnyakua mchezaji huyu Khalid Aucho kutokea katika kikosi cha Young Africans? Kama unavyojua Khalid Aucho ni mchezaji mmoja tegemezi sana katika kikosi cha Young Africans, amekuwa ni kiungo mmoja mwenye high performance. So kwa mchezaji mwingine hapa Ibrahim Bacca, naye pia huyu anahitajika katika kikosi hiko cha Simba Sport Club kwenda kuziba nafasi ya mchezaji Joshua Onyango ambaye kwa msimu wa 2023-24 hata kuwepo katika kikosi hiko. Basi Ibrahim Bacca anahitajika kwenda kutoa huduma ya ndani pale ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Engineer Hersi, rais huyo wa kikosi cha Young Africans, akataja bei ya kila mchezaji mmoja. Unaambiwa kila mchezaji mmoja, yani huyo Ibrahim Bacca pamoja na Khalid Aucho, kila mchezaji mmoja thamani yake ni bilioni 1. Kama Simba Sport Club wataweza kuitoa hiyo hela, basi watawapata hawa wachezaji ambao wanawataka ndani kikosi cha Young Africans. Umeona? Na mwekezaji mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji naye ameweka dau nono sana. Sasa sijajua je litakidhi kuweza kuwapata wachezaji hao wawili. Kwa hiyo Khalid Aucho pamoja na Ibrahim Bacca, yani gharama yao ni shilingi bilioni 2 za Kitanzania. So kama Simba Sport Club wataweza, basi klabu ya Young Africans kiroho safi wataweza kuwaachia wachezaji hao wawili Ibrahim Bacca pamoja na Khalid Aucho wanaohitajika katika kikosi cha Simba.